Serikali imesisitiza kuwa ni marufuku kuwatoza fedha ama kuwadai vifaa wanawake wajawazito wakati wa kujifungua na kwamba yeyote atakayekiuka maagizo hayo atawajibishwa na serikali. Kauli ya serikali imetolewa na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwaglla wakati akijibu swali bungeni kwa niaba ya Wizara ya Afya.
Zipo hospitali na vituo vya afya ambavyo mpaka sasa wamekuwa wakiwaagiza wakina mama wajawazito kwenda na vifaa vya kujifungulia ikiwemo hivi ambavyo wamesema vinatolewa bure. Je, serikali inatoa tamko gani kwa hospitali na vituo vya afya ambavyo mpaka sasa wanashindwa kutekeleza maagizo ya serikali?
Sitarajii, na narudia tena, Mheshimiwa Chikambo, niangalie vizuri na read my lips. Sitarajii kwamba bado mpaka sasa tunavyozungumza kuna hospitali ama zahanati ama kituo cha afya kina wadai akina mama wapeleke vifaa wakati serikali imetenga bajeti ya vifaa na kwamba vifaa hivi vinatolewa bure. Basi nimuombe anipe orodha ya vituo hivyo ili niweze kufanya ufuatiliaji na hatimaye kuchukua hatua stahiki kwa watendaji ambao bado wanatumia hila za kuwalaghai kina mama ili kujenga mazingira ya kupata rushwa na hatimaye kusababisha vifo vya kina mama wajawazito na watoto kuongezeka hapa nchini. Na ninarudia, ni marufuku kwa watendaji wa kituo chochote kile cha afya, zahanati, kudai akina mama wapeleke vifaa hivi kwa kuwa kwa sasa vinapatikana bure katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya nchini.